Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika sambusa za pojo ama kwa jina lingine sambusa za choroko. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza na upishi huu, katika pani yako ama katika sufuria utaweka pojo ama choroko zilizochemshwa na kisha utaweka manjano kijiko nusu cha chai, garamasala kijiko kimoja kidogo, currypowder kijiko kimoja kidogo, pilipilimanga kijiko nusu kidogo, chumvi kiasi chako, kitunguusaumu kijiko kimoja kidogo, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja kidogo, na mwisho kabisa utakamulia ndimu moja na utachanganya kila kitu vizuri. Uache pojo zako zipikike kwa moto mdogo mdogo. Baada ya dakika 5 hivi, mwisho kabisa utaweka karoti mbili zilizosagwa ama zilizoparwa kama hivyo, na kitunguu cha maji kimoja kilichokatwa vipande vidogo vidogo, na utachanganya vizuri na uache zipikike takribani dakika 2 mpaka 3. Na baada ya dakika 3 hivi, pojo zako ama choroko zako ziko tayari kama unavyoona katika video, na kisha utaandaa katika kibakuli na uache zipoe. Huku pojo zetu ama choroko zetu zikipoa, tutaanza maandalizi ya kufunga sambusa zetu. Katika kibakuli kidogo utaweka unga wa ngano kiasi pamoja na maji na utachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe na uzito kama hivyo. Alafu nitachukua manda ama kaki zangu na nitazikata mara 3. Recipe ya kutengeza kaki iko tayari katika channel yangu, nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe hiyo. Na baada ya kukata manda zangu, sasa ni wakati wa kufunga sambusa zetu za pojo. Katika ufungaji wa sambusa unaweza kutumia kaki 2 ama 3 kwa ukubwa wa sambusa utakavyopendelea. Kwa leo nitatumia kaki 2 ama unaweza kutumia kaki 3 upendavyo. Kisha nitaambatanisha manda zangu kwa kutumia unga uliochanganywa na maji, na kisha utafunga kwa pembe 3, alafu utaweka pojo. Ukishamaliza utafunga sambusa yako hatua baada ya hatua. Ukishafika mwisho utaambatanisha kwa kutumia unga na sambusa yako itakuwa iko tayari. Ukishamaliza na kisha utaendelea kufunga sambusa zingine hivi hivi. Na sambusa zangu za pojo ziko tayari kama unavyoona katika video. Unaweza kuziweka katika freezer na ukazichoma siku nyingine, ama unaweza kuzichoma hapo hapo. Alafu nitachoma sambusa zangu. Katika karai lako utaweka mafuta kiasi na utawacha mafuta yapate moto, ila sio sana. Yakishapata moto utaweka sambusa zako na utazichoma mpaka sambusa zako ziive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Na baada ya dakika 7 ama 10 sambusa zangu za pojo zimeshaiva na kupata rangi nzuri ya golden brown, na kisha utazitoa katika mafuta uweke kando katika sahani.
Na sambusa zangu za pojo ama sambusa zangu za choroko ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa ukwaju ama ndimu na enjoy sambusa zako za pojo. Kwa mahitaji yote ya spices nimetumia kwa upishi huu, nimetumia spices kutoka kwa brandi yangu Laltia Swahili Spices. Kwa wanaohitaji spices hizi nitaweka nambari ya simu pamoja na Instagram yangu ili upate kwenda kujiangalia spices hizi 16. Ninauza kwa bei ya jumla na bei ya rejareja. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za sambusa, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.